Kuchukua nafasi hii pia kuweza kuwapongeza kuchagua namna hii ya kumaliza mwaka. Maana unajua wengi wana namna zao za kumaliza mwaka. Wengine wako katika starehe zao jioni ya leo, wengine wako katika maburudisho yao mbalimbali, wengine wako majumbani mwao, lakini kwa kuchagua kuanza na kumaliza mwaka katika nyumba ya Bwana, huo ni uchaguzi makini. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na nimshukuru mzee wa kanisa kwa kuweza kunipatia mwaliko siku ya leo na kufanya pia mimi niweze kuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki katika ibada hii maalum ya kumaliza mwaka na kuanza mwaka. Hii ni jambo linalopendeza kumaliza na Bwana na kuanza pamoja na Bwana. Kwa hivyo nipende kuchukua nafasi hii sasa kuwaalikeni katika neno la Mungu jioni hii, na Bwana ameniongoza kushiriki pamoja nanyi katika kitabu cha Yoshua. Kwa nikuombe ufungue Biblia yako katika kitabu cha Yoshua sura ya 3. Yoshua sura ya 3, tutatulia mahali hapo kusoma neno la Mungu. Yoshua sura ya 3. Nitasoma na ninyi mtakuwa mkifuatilia huko na Biblia zenu. Neno la Bwana linasema, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani. Yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku 3, maakida wakapita katikati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake, msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Mstari wa 5, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya watu. Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Mstari wa 8, nawe waamuru hao makuhani walichukua sanduku la agano ukawaambie, mtakapofika ukingo wa maji ya Yordani, simameni katika Yordani. Basi Yoshua akawaambia wana wa Israeli, njoni huku mkayasikie maneno ya Bwana Mungu wenu. Yoshua akasema, kwa jambo hili mtajua ya kuwa Mungu aliye hai yu kati yenu, na ya kuwa hatakosa kuwatoa mbele yenu Mkanaani na Mhiti na Mhivi na Mperizi na Mgirgashi na Mwamori na Myebusi. Tazama, sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Basi sasa twaeni watu 12 katika kabila za Israeli, kila kabila mtu mmoja. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukualo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Hata ikawa watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, Na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama, yakainuka, yakawa chuguu mbali sana huko Adam, mji ule ulio karibu na Serathani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kukabili Yeriko. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordan. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordan. Sasa soma pamoja nami Yoshua sura ya 4 na ule mstari wa 18. Sikiliza Biblia inachokisema pale. Yoshua sura ya 4 mstari wa 18. Baada ya kuvuka katika nchi kavu, nini kilitokea? Ilikuwa hapo hao makuhani waliolichukua sanduku la Bwana, la agano la Bwana, walipokwea juu kutoka mle kati ya Yordan, na nyayo za miguu yao hao makuhani zilipoinuliwa na kutiwa katika nchi kavu, ndipo maji ya Yordan yaliporudi mahali pake na kujaa na kuipita mipaka yake kama yalivyokuwa hapo kwanza. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu, amen. Jioni ya leo na katika masaa haya ninahitaji kuzungumza na wewe juu ya somo linalosema ni muda wa kuvuka. Ni muda wa kuvuka. Mwambie jirani yako ni muda wa kuvuka. Tuombe. Baba na Mungu wetu, Mungu muumbaji, neno lako tumelisoma jioni hii. Tunapokuwa katika miisho ya mwaka huu wa 2024 na tunapoingia katika mwaka mwingine 2025, neno lako hili lililoandikwa miaka mingi iliyopita, tunakuomba ukalifanye likawe hai leo, likawe na maana katika maisha yetu leo. Kusi Bwana, naposema maneno haya na watoto wako, gusa kinywa changu, gusa midomo yangu, kila maneno yatakayotoka katika kinywa changu yakupe wewe utukufu. Ruhusu kwa sasa na muda huu ubinadamu wangu ukafe na uungu wako ukatawale. Ndivyo ninavyoomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Pendwa, mafungu haya ambayo tumeyasoma jioni ya leo katika kitabu cha Yoshua ni mafungu ya pekee. Kimsingi Yoshua sura ya 5, Yoshua sura ya 3 na Yoshua sura ya 4 ni moja kati ya sura zenye nguvu, sura za muhimu katika Biblia, sura zinazoonesha uwezo wa Mungu, zinazoonesha nguvu na uweza wa Mungu, ya kwamba ana uwezo wa kuokoa katika mazingira ambayo wanadamu hawawezi kuyafikiria, na kwamba anaweza kuwavusha salama watu wake wanaomtegemea bila kujali changamoto yeyote iliyo mbele zao. Na sasa kwa uwezo huu wa Mungu na kwa nguvu hii ya Mungu inayoonekana ya kuongoza watoto wake nyakati zote katika namna zote na katika mazingira ya namna yoyote, yanaita mwitikio kwa wale ambao wameuona mkono wa Bwana, walioona uwezo wa Bwana, kuweza kuonesha mwitikio wao kwa kumcha Mungu, kwa kumtukuza Mungu na kwa kumrudishia sifa, maana wameona mkono wa Bwana. Na sasa unaona kinachotokea hapa ni kwamba Israel wako katika ukingo wa mto Yordan, na wakiwa katika huo ukingo wa mto Yordan wako karibu kabisa, maana wanapovuka Yordan ni maili kadhaa tu wanaingia katika mji ambao, katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi kwamba atawapa. Na sasa wakiwa kabisa ukingoni mwa mto Yordan, wanakaribia kuingia katika nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, wanakutana na kikwazo. Na kikwazo hiki ni mto Yordan. Na hii inanikumbusha wakati wanatoka katika nchi ya Misri, wakati ambapo Bwana amewapigania na kuwapambania na kwa mkono wake hodari amewatoa katika nchi ya Misri. Kabla hawajaenda mbali, walikutana na kikwazo. Bahari ya Shamu ilikuwa mbele yao. Na sasa wanapokaribia kuingia katika nchi ya Kanaani yenyewe, wanakutana tena na kikwazo kingine, na sasa ni mto Yordan. Na hii inaniambia jambo fulani na ukweli fulani katika maisha ya kiroho na katika maisha yetu ya kila siku, ya kwamba wakati fulani, wakati ambapo Bwana kabla hajafanya jambo kubwa katika maisha yako, kabla hajatenda muujiza, kabla hajaleta ukombozi wa kipekee katika maisha yako, mara nyingi huwa kunakuwa na vikwazo. Mara nyingi huwa kunakuwa na vikwazo, na hivyo tegemea vikwazo. Na wakati fulani watu, kwa sababu tunashindwa na hatuelewi kanuni hii, inatokea ya kwamba tunapoona vikwazo tunakata tamaa, na kumbe hivyo vikwazo vinatuashiria ya kwamba kumbe Bwana ana jambo kubwa ambalo anakwenda kulifanya katika maisha yetu. Na hiki ndicho kinachotokea hapa. Kabla mwanzoni mwa safari yao ya kuelekea Kanaani, kikwazo kiko hapo, na wanapokaribia mwisho wa kuingia sasa katika nchi ambayo wameahidiwa, ahadi ile inakwenda kutimia, kikwazo kinatokea mbele. Lakini nataka uelewe ya kwamba Mungu ambaye anatuongoza, Mungu aliyekuwa anawaongoza wana wa Israeli, ndiye aliyeanzisha safari yao na ndiye aliyewaambia ya kwamba atawapa nchi ya ahadi. Kwa hiyo pamoja na kikwazo kilichokuwa mbele yao, Mungu bado alikuwa na jambo la kufanya kwa ajili yao. Nakumbuka wakati huu Musa ndiyo amemaliza kufa tu, na sasa Yoshua aliyekuwa msaidizi wake ndiye anayepewa majukumu sasa ya kuwavusha wana wa Israel kwenda ng'ambo nyingine ya pili. Na sasa wangefanya kitu gani? Na kumbuka ya kwamba huu ulikuwa ni msimu ambao ulikuwa ni wa mavuno, na msimu wa mavuno katika wakati ule ilikuwa ni msimu ambao ulikuwa unasababisha ya kwamba kuwe na barafu zilizokuwa zinayeyuka katika milima ya Lebanoni, ambayo ilikuwa inasababisha maji mengi yashuke kuja katika mto Yordan. Na mto Yordan kwa wakati ule ulikuwa umefurika, maji yalikuwa yamevuka kingo zake. Sasa ni katika wakati kama huo, wakati ambapo mto umejaa, wakati ambapo mtu asingeweza kuvuka. Maana kwa kawaida, wakati ambapo majira yalikuwa ni ya kawaida, watu walikuwa na uwezo wa kuvuka mto wa Yordan na kwenda ng'ambo nyingine ya pili, lakini wakati huo wa mavuno mto ulikuwa umefurika, umefurika sana. Na ni katika wakati kama huo Ndipo ambapo Mungu anampa agizo Yoshua katika Yoshua sura ya kwanza na ule mstari wa pili, anamwambia Musa mtumishi wangu amekufa. Anamwambia Yoshua, basi ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi ni wapayo wana wa Israeli. Katika muda kama huu, Yoshua angefanya nini? Israel wangefanya nini? Unajua, unaposoma kisa hiki unaweza ukaona tu ya kwamba ni mazingira ya kawaida, na watu wengine wameingia katika hali ya kusema ya kwamba unajua, wale watu ambao hawaamini katika neno la Mungu wanasema, unajua, ule mto ulikuwa tu ni mto tu wa kawaida ambao mtu angeweza kuvuka tu na wala hakukuwa na muujiza wowote. Lakini nataka uelewe ya kwamba hili lilikuwa ni tukio la kihistoria, kwa sababu ule mto wakati ule wa mavuno na mvua nyingi na maji mengi yamejaa katika ule mto na kingo zake zimefurika. Kina cha ule mto kilikuwa kinapata futi karibu 10. Sasa katika mazingira kama hayo, mtu angeweza kuvuka namna gani kama isingekuwa mkono wa Mungu? Sasa Mungu anamwelekeza Yoshua, anamwambia, mwambie makuhani walibebe hilo sanduku, waambie makuhani wachukue hilo sanduku, watangulie mbele, na mimi nitakwenda kufanya kitu ambacho kitafanya ulimwengu na watu wote waweze kutambua ya kwamba mimi ni Mungu niwaongozaye watu wangu, niwaongozao watu wote ambao wananitegemea, na ninaweza kuwavusha katika wakati wowote, katika changamoto yoyote, katika majira yoyote. Na niruhusu katika siku ya leo niweze kushiriki pamoja nawe masomo kadhaa ambayo ninayapata katika kisa hiki, masomo ambayo yatakuwezesha, yataniwezesha kuvuka salama katika majira yoyote, katika wakati wowote na katika mazingira yoyote. Somo la kwanza ambalo ninalipata katika kisa hiki ambacho ni kisa halisi ni kwamba agizo lolote la Mungu lina uwezo ndani yake wa kulifanikisha. Kwa lugha nyingine, Mungu anapotoa agizo, ndani ya lile agizo analipa, ameweka ndani yake uwezo wa kuwezesha lile agizo liweze kukamilika. Maana katika Yoshua sura ya kwanza tuliyoisoma na ule mstari wa pili, Biblia iliweka wazi ya kwamba ni Mungu aliyemwagiza Yoshua akamwambia, vuka wewe pamoja na Israeli kwenda katika nchi ya Kanani, vuka hii Yordani uingie katika nchi ya Kanani ambayo niliwaahidi. Na Israeli wakiongozwa na Yoshua waliweza kuvuka, si kwa sababu walikuwa na uwezo wao binafsi, maana hawakuwa na mashua, hawakuwa na boti, hawakuwa na mtumbwi, wala hakukuwa na daraja. Waliweza kuvuka kwa sababu ya lile agizo ambalo Mungu aliwapa wavuke. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ameagiza, agizo la Mungu sio agizo tupu. Agizo la Mungu ni agizo ambalo ndani yake lina uwezo wa kukuwezesha kufanikisha, kutimiza hilo agizo. Ellen White anaandika katika kitabu hiki cha Christ Object Lesson ukurasa wa 333 akisema ya kwamba chochote kipaswacho kufanywa kwa agizo lake kinaweza kukamilishwa kwa uweza wake. Maagizo yake yote ni uwezesho wake. Kwa lugha nyingine, anachokisema hapa kwamba ni kwamba katika kila agizo ambalo Mungu analitoa, ndani yake amelipa uwezo wa kufanya hilo agizo liweze kutekelezeka.
Kwa hiyo Mungu anapokuambia usiibe, Mungu anapokuambia usizini, Mungu anapokuambia ikumbuke siku ya Sabato uitakase, Mungu anapokuambia leta zaka na sadaka, ndani ya lile agizo ameweka uwezo ndani yake wa kukuwezesha kutimiza lile agizo. Kwa hiyo maagizo ya Mungu sio tupu yana uwezo ndani yake. Mara nyingi watu wamekuwa wakiyachukulia maagizo ya Mungu kama makatazo au kama jambo ambalo linakufanya uweze kukosa uhuru, lakini Mungu anapokuagiza jambo, anatuma katika ile amri ya Mungu, nyuma yake kuna uwezo wa kukuwezesha. Na ndio sababu Mungu alipowaagiza wana wa Israeli kuvuka, wanaweza kuvuka Yordan kwa sababu lile agizo lenyewe lilikuwa na uwezo wa kuwezesha waweze kuvuka. Na hivyo niko hapa kuwaambieni, Bwana ambaye amekuwa mwema katika maisha yetu, yule Bwana ambaye ametupa agizo, yule Bwana ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwaka wa 2024, yule Bwana ambaye ametuwezesha na kutuongoza katika kile ambacho amekifanya, anatuwezesha kufanya zaidi na zaidi. Yule Mungu ambaye amekupa njozi fulani katika maisha yako, iwe ni katika mwaka huu tunaomaliza na mwaka 25 tunaokwenda kuingia, anakupa uwezo, atatupatia nguvu katika kazi zetu, katika familia zetu, katika maisha yetu, maana maagizo yake yote yamebeba uwezo wa kuyafanikisha. Na hivyo ninayo furaha kuwaambieni, ikiwa Bwana ameruhusu tuingie katika mwaka wa 2025, ndani yake inamaanisha ya kwamba atatupa uwezo wa kukabiliana na 2025. Somo la pili ambalo nalipata katika kisa hiki, katika simulizi hili, ni kwamba Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake. Ni Mungu ndiye aliyemwahidi Ibrahimu, ndiye aliyemwahidi Isaka, ndiye aliyemwahidi Yakobo, ndiye aliyeahidi vizazi vyote vilivyofuata ya kwamba nitawapatia nchi ya ahadi. Na ukweli ni kwamba kwa kuwa aliwaambia kwamba nitawapa nchi ya ahadi iwe urithi wenu, kwa kuwa aliahidi, Mungu anatimiza ahadi yake. Kwa hiyo Israel wanaweza kuvuka Jordan, wanaweza kuvuka kwenda ng'ambo ya nchi ya ahadi, kwa sababu hiyo ilikuwa ni ahadi ambayo Mungu alitoa kwa vizazi vyao, na kwa sababu Mungu aliahidi, Mungu anatimiza ahadi yake. Ngapi jioni ya leo wanayo furaha kujua ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni sio kama baba wa dunia hii? Maana baba na wazazi wa dunia hii wakati fulani wanatoa ahadi kwa watoto wao na hatimaye wanashindwa kuzitimiza. Wakati fulani mzazi anamwambia mtoto wake, ukifaulu na kufanya vizuri katika masomo yako nitakufanyia jambo fulani, lakini mtoto anafaulu na inafika wakati huo kile ambacho mzazi alikiahidi ameshindwa kukitekeleza kwa sababu ni mwanadamu. Wakati fulani wengine wanatoa ahadi za uongo, wanashindwa kuzitimiza. Mara ngapi watu wamekuja mbele za Bwana, wameunganishwa katika ndoa na kila mmoja kutoa ahadi kwa mwenzake, lakini nafika sehemu wale walioahidiana kwamba tutaandamana pamoja mpaka kifo wanavunja ahadi zao. Mara ngapi tumeona binadamu wengine ambao anakuambia Bwana, nikopeshe na nitakurudishia kesho, lakini kesho inakuwa kesho na kesho inakuwa kesho, maana kesho haijawahi kufika. Ni mwanadamu, lakini tunaye Mungu ambaye anatimiza ahadi zake. Mungu ambaye aliwaongoza wana wa Israeli, Mungu aliyewawezesha kuvuka mto Yordan. Walivuka kwa sababu ilikuwa ni ahadi aliyowapatia, Na anapowapa ahadi anaitimiza, kwa sababu yeye ni mwaminifu, yeye hana kigeugeu, ni yule yule jana, leo na hata milele. Wakati fulani Yohana wa Ufunuo akiwa katika kisiwa cha Patmo alipata changamoto, akiwa pale kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu Kristo, akiwa pale kwa sababu ya imani yake, na akiwa akitazama aoni mwelekeo wa maisha yake, kwa sababu amewekwa pale kama kifungo, akiwa anawaza ya kwamba hivi kweli Mungu ahadi zake anazozitoa hivi kweli ni za hakika kwa watoto wake. Akiwa katika kile kisiwa, Bwana akampa njozi. Alipompatia ile njozi, Yohana akaona Mungu ameketi katika kiti chake cha enzi. Na unajua katika kile kiti cha enzi aliona kitu gani? Katika kiti cha enzi aliona upinde wa mvua ukiwa katika kile kiti cha enzi, na ule upinde wa mvua uko pale kama ishara ya kutukumbusha sisi wanadamu ya kwamba Mungu katika kiti chake cha enzi hajasahau ahadi zake alizozitoa kwa watoto wake, ziko pale pale. Yoyote aliyoyaahidi anayatenda na atayatimiza. Na hivyo ndugu zangu, katika jioni ya leo tunapoingia katika mwaka huu wa 2025, kumbuka ya kwamba Mungu anatunza na anatimiza ahadi zake. Inaweza kuonekana zimechelewa. Unaweza ukasema mbona sasa 2024 inasema bye bye na tunaingia 2025. Kuna mambo nilimuomba Mungu, kuna mambo nilimuuliza Mungu na nikadai ahadi zake katika neno lake, lakini bado sijaona ikitokea, bado sijaona ikifanyika. Nataka nikuambie usikate tamaa. Mungu hajakusahau. Mungu hajasahau ahadi zake. Kwa wakati wake endelea kumngoja. Hata katika 2025 endelea kuomba, atatenda kwa wakati, maana Mungu anatunza ahadi zake kama alivyotimiza kwa Israeli akawavusha mto Yordani, ndivyo ambavyo atatenda hata hivi leo. Jambo la tatu ambalo tunajifunza katika kisa hiki ni kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Nataka uelewe jambo hili. Miongoni mwa vitu ambavyo vilifanya Yoshua na Israel kuvuka mto Yordan kwa ushindi ni kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao. Unaposoma Yoshua sura ya 3 na Yoshua sura ya 4, utaona sanduku la agano limetajwa mara nyingi. Na unaweza ukasema kwa nini hili sanduku la agano limetajwa tajwa mara nyingi? Kwa sababu ukisoma tu ile sura ya 3 na ya 4, sanduku la agano limetajwa mara 17. Lakini ukisoma Yoshua kitabu chote cha Yoshua utagundua ya kwamba sanduku la agano limetajwa karibu mara 30. Kwa nini sanduku la agano linatajwa? Kwa nini Yoshua anaambiwa ya kwamba awaambie makuhani watangulie mbele na sanduku la agano? Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi wakati wakisafiri wana wa Israel, sanduku la agano limekuwa sio mara nyingi likitangulia mbele, mara nyingi limekuwa likiwekwa katikati, lakini katika saa hii wanaambiwa ya kwamba makuhani watangulie mbele na sanduku la agano. Kwa nini? Jua Mungu alipomwelekeza Musa katika Kutoka sura ya 25 akiwaambia kwamba mnifanyie patakatifu ili nipate kuketi pamoja nanyi. Na katika kutengeneza pale patakatifu pa duniani na katika ile hema ya duniani ambayo Musa aliambiwa afanye, ambayo ni mfano wa ile halisi iliyoko mbinguni, Musa aliambiwa ya kwamba atengeneze sanduku la agano, na sanduku hili la agano lilikaa katika patakatifu pa patakatifu.
Na kile chumba cha pili na lile sanduku la agano kimsingi ilikuwa ni udhihirisho uliokuwa unawakilisha uwepo wa Mungu. Na kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu alivyowaambia ya kwamba hebu makuhani watangulie mbele na sanduku la agano. Kwa lugha nyingine ni kwamba ni Mungu aliyetangulia mbele katika ule mto wa Yordani. Ni Mungu aliyekuwepo pale akiongoza safari yao ya kuvuka Yordani. Ni Mungu aliyekuwa pamoja nao akiwaongoza tangu walipotoka katika nchi ya Misri. Kumbuka, walikuwa wakiongozwa na uwepo wa Mungu. Mara nyingi uwepo wa Mungu ulikuwa ukidhihirishwa kupitia ule uongozi wa lile wingu la moto lililokuwa likiwa pamoja nao wakati wa usiku, na lile wingu lililokuwa pamoja nao wakati wa mchana la uvuli, na sasa lilikuwa likiwakilisha uwepo wa Mungu uliokuwa pamoja nao. Lakini hapa tunaona sanduku la agano, uwepo wa Mungu. Kwa hivyo ni Mungu aliyevuka pamoja nao. Mungu huyo aliyemwambia Yoshua ya kwamba kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Nayo furaha siku ya leo ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu amekuwa pamoja nasi. Ukweli kwamba uko mahali hapa, ukweli ya kwamba amekuruhusu uingie katika mwaka mwingine, ni kwamba Mungu amekuwa pamoja nawe. Ni uongozi wa Mungu. Huwezi ukafikiria. Je, unaweza tu kuvuta picha yako na kukumbuka miezi kadhaa iliyopita, siku kadhaa zilizopita, tangu mwaka ulivyoanza mpaka leo unapokwisha, mangapi amekutendea? Ni uongozi wa Mungu uliokuwa pamoja nawe, ni mkono wa Bwana uliokuongoza. Ni yeye alikupa chakula, ni yeye alikupa mahali pa kulala, ni yeye alikupa kazi, ni yeye alikuponya na ule ugonjwa na ile changamoto, na ni kwa sababu alikuwa pamoja nawe. Hata katika 2025 bado unaweza kutegemea mkono wa Mungu, bado unaweza kutembea katika uwepo wa Mungu. Na kumbuka jambo hili, walipotembea, maagizo ya Mungu yalikuwa ni kwamba wale makuhani watakapogusa nyayo zao zitakapokanyaga katika mto Yordani, hapo ndipo maji yatakapotawanyika. Na Biblia yangu inaniambia wazi, wale makuhani waliobeba lile sanduku la agano walipofika pale katika mto wa Yordani, na mto uliofurika, na walipoweka miguu yao, Biblia yangu inaniambia kwa sababu uwepo wa Mungu ulikuwa nao, yale maji hayakuweza kubakia pale. Maji yalikwenda mbali, na ukisoma Biblia yako inakwambia yalienda mpaka sehemu inayoitwa Adam. Na ukifuatilia historia utagundua kwamba pale maji yaliposukumwa na kwenda mbali ni yapata kama kilomita 32 hivi, mahali pa mbali kiasi hicho, na kuacha njia kavu, Israel wakapita. Kama Bwana alivyotenda kwa ajili yao, ndivyo Bwana atakavyotenda kwa ajili yako katika mwaka wa 2025. Usiuache uwepo wa Bwana, usitembee peke yako, tembea na Mungu katika 2025. Usimuache, maana ukiwa na yeye hakuna kikwazo chochote kinachoweza kusimama mbele ya uwepo wa Mungu. Hakuna changamoto yoyote ambayo haiwezi kutatuliwa katika uwepo wa Mungu. Baki katika uwepo wa Mungu. Jambo la mwisho ambalo ni somo ambalo tunalipata katika kisa hiki ni kwamba kumbuka kile Mungu alichokufanyia. Kumbuka kile ambacho Mungu amekufanyia. Na ukweli ni kwamba unapokumbuka kile ambacho Mungu amekufanyia, hiyo ni motisha, ni motisha ya kuwa hata sasa na hata katika siku za usoni atatenda. Najua Israeli walipovuka, Mungu alimwambia Yoshua katika Yoshua ile sura ya 4 ule mstari wa 5 na mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba naye Yoshua akawaambia, haya, piteni kabila mtu mmoja, piteni. Mstari wa 5, naye Yoshua akawaambia, haya, piteni ninyi mtangulie mbele ya sanduku la Bwana Mungu wenu, mwende mbele mtangulie, mwende pale katikati ya Yordani, mkatwae kila mtu wenu jiwe moja begani mwake, kwa kadri ya hesabu ya kabila za wana wa Israeli, ili kwamba jambo hili liwe ishara kati yenu, hapo watoto wenu watakapowauliza ninyi katika siku zijazo, wakisema, ni nini maana ya kimawe haya? Ndipo mtakapowaambia, ni kwa sababu maji ya Yordan yalitindika mbele ya sanduku la agano la Bwana. Hapo lilipovuka Yordan, hayo maji ya Yordan yalitindika, na mawe haya yatakuwa ni ukumbusho kwa wana wa Israel milele. Sasa tazama jambo hili ya kwamba kwa nini Mungu awaagize kwamba wakusanye mawe 12? Maana walichukua mawe 12, na mawe hayo ya kwanza Yoshua aliyaweka pale katikati ya mto Yordan, mahali ambapo makuhani walisimama na lile sanduku na watu wote wakapita. Lakini kwa mara nyingine walipovuka, Mungu aliwaagiza tena wachukue mawe, na yale mawe wakaenda kuyaweka katika sehemu iliyoitwa Gilgal. Na mahali pale lengo ilikuwa ni kwamba watakapoulizwa ya kwamba haya mawe ni ya nini, jibu litakuwa ni kwamba Mungu alitenda. Ni ukumbusho. Itakuwa tunakumbuka ya kwamba tulipokuwa tunavuka Yordan, Mungu alitenda muujiza wa kutuvusha, na kwa kuwa alitenda, atatenda na ataendelea kutenda. Ukumbusho ni muhimu. Ellen White anaandika katika Shuhuda kwa Watendakazi ukurasa wa 31, hatuna chochote cha kuhofia kuhusu wakati ujao isipokuwa tu pale tutakaposahau jinsi Bwana alivyotuongoza na mafundisho yake katika historia iliyopita. Kwa lugha nyingine, Mungu anawaelekeza Yoshua na taifa la Israel wanaweka yale mawe yawakumbushe ya kwamba Bwana alitukomboa, iwe ni simulizi kwao ya kwamba Bwana alitutendea muujiza. Vizazi na vizazi vitakavyokuja vikumbuke matendo makubwa ya Mungu. Ndio sababu ni muhimu kukumbuka kile ambacho Mungu amekifanya katika maisha yako. Je, ukichukua na kufikiria katika mwaka huu ambao tumemaliza, ni mangapi ambayo Mungu amekutendea? Ni magonjwa mangapi ambayo amekuponya? Ni hatari ngapi ambazo amekuokoa kwazo? Faraja kiasi gani aliyoiweka katika maisha yako? Ni nguvu kiasi gani aliyokupatia? Amekuwezesha, amekutunza. Unatakiwa uchukue nafasi ukumbuke matendo ya Mungu. Na ukikumbuka, ikiwa mwaka uliopita ulikuwa hauna chakula na ukamwomba Mungu chakula akakupa, unapata faraja na motisha, hata 2025 atanipa chakula. Ikiwa mwaka uliopita Mungu alikupa kazi, unakuwa na uhakika ya kwamba hata mwaka ujao Bwana bado atanitendea, maana alitutendea wakati uliopita na yeye hajabadilika, Ni yule yule jana, ni yule yule leo, na ni yule yule kesho na hata milele. Ndugu zangu, jioni ya leo ninayo furaha kuambia kwamba ni wakati wa kuvuka, na Bwana anataka uvuke salama. Unajua Israeli walivuka, na sisi Bwana ametuvusha salama katika mwaka mwingine, na ninataka tu uchukue nafasi jioni ya leo kukumbuka matendo makubwa ambayo Mungu amekufanyia wakati uliopita. Uko hapa, umekuja kumwabudu Mungu leo, umekuja kumpa Mungu shukrani leo, unakumbuka nini alichokufanyia mwaka jana? Ni mangapi ameyafanya? Chukua nafasi utulie, chukua nafasi utafakari. Kuna wimbo unasema, hesabu mibaraka yako moja moja, utashangaa vile Mungu alivyotenda. Na utagundua ikiwa ulimuomba mwaka jana akakujibu, hata mwaka huu atajibu, maana ni Mungu anayetenda. Niwaalike jioni ya leo tuweze kusimama tunapokwenda kuhitimisha ibada hii. Nimeona hapa kuna sanduku la maombi, na niwashukuru mnaoendelea kuweka maombi yenu mahali hapa. Lakini mnapoendelea kufanya hivyo, huu ni muda wa pekee wa kutulia. Ni muda wa kutulia na kuhesabu kile ambacho Mungu amekufanyia na kuhesabu mibaraka ya Bwana katika maisha yako. Huu ni muda wa pekee wa kujikabidhi kwa Mungu, ukihesabu kile alichokufanyia na kukumbuka matendo yake na kukumbuka uongozi wake na kukumbuka uwepo wake na kukumbuka maagizo yake na uwezeshaji wake katika maisha yako, na kuchukua nafasi jioni ya leo kujikabidhi mikononi mwake na kumwambia Bwana, ninahitaji kujiweka mikononi mwako. Tunapokwenda katika maombi jioni ya leo, jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu. Unapokumbuka kile alichokufanyia, mshukuru, mshukuru na umwambie asante. Lakini huu ni muda wa kukabidhi njozi zetu, mipango yetu na maisha yetu kwa Mungu. Nataka niwaambie, Israel baada ya kuvuka Yordan haikuwa mwisho, na kwamba walikuwa wamevuka haikumaanisha ya kwamba walikuwa wanaenda kupumzika, maana bado kulikuwa na vita mbele zao, bado kulikuwa na Yeriko ya kuidondosha chini, bado kulikuwa na maadui ambao walitakiwa wawaondoe. Yaani nikwambie, una vita ya kupigana 2025. Na ndio sababu siku ya leo ni muhimu ya kujikabidhi mbele za Mungu, kukabidhi mipango yetu, kukabidhi mielekeo yetu, kukabidhi njozi zetu, familia zetu, maisha yetu, tukiamini kwamba Mungu wa 2024 ni Mungu wa 2025 na yuko pamoja nasi, atatuongoza. Ombe mzee wa kanisa, sogee hapa pamoja nami tunapokwenda kushiriki katika maombi haya, na mzee wa kanisa utaomba na kumshukuru Mungu kwa ulinzi aliyotupatia kutuongoza katika mwaka wa 2024. Namshukuru Mungu. Wakati sisi tukiomba hapa na ninyi mtapata nafasi ya kuomba, lakini ukimaliza mimi nitahitimisha maombi haya tukiwa tunakabidhi maisha yetu mikononi mwa Mungu. Naona bado kuna watu wanaendelea Wanaendelea kuleta maombi yao, wanaendelea kuleta maombi yao. Leteni tunapokwenda kuomba, endeleeni kuleta, endeleeni kuleta tunapokwenda kuomba. Na nitaomba tuimbe wimbo ule, njiani uniongoza. Tunapokwenda katika maombi kumshukuru Mungu kwa kutuongoza katika mwaka wa 2024 na sasa uongozi wake 2025. Njiani uniongoza, wakati watu wanamalizia kuleta maombi yao. Njiani uniongoza Yesu wangu Mwokozi, atapunguza milele kiongozi. Ina raha kuandamana duniani daima, nijapo sumbuka sana, yeye hutenda vyema. Sumbuka sana, yeye hutenda njiani uniongoza, upungu kuwa upoza na njaa ninashiba. Zikapungua, jiwe lililo mbele yangu unibubuji. Jiwe lililo mbele yangu unibubuji. Njiani uniongoza upendo mwisho atanituliza kwake Baba yangu juu. Nikae na Mwokozi, nitamsifu sana sifa. Nitamsifu sana sifa, kweli ni kiongozi.
Basi tuombe. Baba na Mungu wetu, muumbaji wa mbingu na ardhi, tunakushukuru na kukutukuza sana katika jioni hii ya leo. Tunakuja mbele zako kuleta shukrani zetu za dhati kwa namna ambavyo umetulinda na kutuongoza katika mwaka wa 2024. Tunasema asante kwa jinsi ambavyo ulianza nasi na hata umemaliza pamoja nasi.
Amen.
Jina lako litukuzwe sana. Pengine hatuwezi kusahau maumivu ambayo tunayapitia, lakini hayo hayana nafasi katika maisha yetu, kwa jinsi ambavyo utendaji wako ulikuwa mkuu mno katika maisha yetu.
Zile nyakati ambazo uchumi wetu uliyumbayumba, wakati fulani tulikuwa katika hatari ya kukosa chakula, mavazi, mahitaji ya msingi.
Mm-hmm. Mm.
Ee Mungu, bado ulibaki kuwa Mungu wetu katikati ya changamoto hizo.
Amen. Amen.
Tunakuja mbele zako jioni hii ya leo kukushukuru na kukutukuza sana. Tunakiri wazi kama kanisa, si nyakati zote katika mwaka wa 2024 tulikuwa na raha.
Mm.
Kuna wakati fulani tulizika hata wapendwa wetu, lakini bado Mungu umebaki kuwa Mungu wetu.
Mm. Amen.
Tunakutukuza, tunakutukuza, jina lako litukuzwe sana.
Amen. Amen.
Jioni ya leo tunatambua ulinzi wako na uongozi wako katika maisha yetu kwa mwaka wa 2024.
Mm.
Jua limeshazama sasa, hatuna mashaka kusema kwamba asante Yesu kwa kutupatia mwaka wa 2025.
Amen.
Kwa kadri ulivyoongoza maisha yetu kwa mwaka wa jana, ongoza sasa maisha yetu kwa mwaka huu wa 2025 kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Mm. Mm. Amen. Macho yakiwa yamefumbwa, macho yakiwa yamefumbwa, naomba uchukue nafasi hii. Chukua nafasi hii ukiwa umefumba macho, ukisimama mahali ulipo, kukumbuka yale ambayo Mungu amekufanyia katika mwaka 2024. Chukua nafasi hii, tafakari, kumbuka, kumbuka, kumbuka kile alichokifanya katika maisha yako. Je, unaweza kuhesabu mibaraka aliyokupa, magonjwa aliyokuponya, ajali alizokuepusha nazo, ushindi aliyokupa katika maisha ya kiroho? Chukua nafasi hii, kumbuka. Unapokumbuka, nikuombe pia uchukue nafasi hii kukabidhi njia zako katika mwaka huu wa 2025. Inawezekana kuna jambo fulani unatamani Bwana alitende katika maisha yako. Najua umeandika katika boksi, lakini hata kama hujaandika, umeandika jambo moja, mawili, unatamani Bwana tende kwako katika mwaka wa 2025. Nakupa dakika hii moja, mwambie Mungu hapo ulipo, na mimi nitahitimisha maombi yetu haya ya siku ya leo. Mungu mwenye enzi, Mungu mtawala, nakushukuru kwa nafasi na baraka ulizotupa na fursa ya pekee uliyotupa ya kuvuka 2024 kwenda 2025. Kama ulivyowasaidia wana wa Israeli, tukumbushe kutambua kwamba maagizo yako yana nguvu. Tukumbushe kutembea na wewe 2025. Tukumbushe kutambua ya kwamba ahadi zako ni kweli na hakika hata 2025. Tupe moyo wa shukrani, moyo wa kutambua na kukumbuka uliotufanyia na kuwa na uhakika ya kwamba ikiwa ulitenda wakati uliopita, hata wakati ujao tuko salama mikononi mwako. Mungu wangu wa mbinguni, watoto wako wote tuliohudhuria katika ibada hii, tunaomba msamaha wako.
Ikiwa katika mapito yetu ya 2024 tulitanga mbali na uwepo wako, tukashindwa kutimiza yale uliyotamani tutimize, Bwana tusamee, Bwana tuhurumie. Lakini kwa kuwa umetupa kibali cha kuvuka kuingia 2025, tunakuja mikononi mwako tukiomba utupokee, utuongoze salama mpaka mwisho. Mungu wetu wa mbinguni, watoto wako tumeleta maombi yetu. Wengine wameandika katika boksi hili na kuweka maombi yao. Inawezekana ni njozi zao na mipango yao kwa ajili ya 2025. Inawezekana ni shukrani zao kwa kile ulichowatendea mwaka huu uliopita. Bwana, ninakusihi kila shukrani iliyowekwa hapo ipokee. Kila ombi lililowasilishwa hapo lisipokee Bwana. Kila mipango na malengo ambayo watoto wako wameyakabidhi leo mikononi mwako Bwana, tunanyenyekea kwako tukiomba tuongoze wewe pekee 2025. Hatujui mwaka huu una nini mbele yetu. Tunajua tu ya kwamba na tunaweza tukajua na tukafikiri yale ambayo yanaweza kuja mbele zetu. Inawezekana zikawepo changamoto. Bwana, tupitishe salama, tupe misuli ya kiroho ya kusimama pamoja na wewe, tupe imani, tupe uvumilivu, tusaidie tuzidi kusimama pamoja na wewe. Na hata hivyo tunajua kwa kadri miaka inavyosonga ujio wako uko karibu. Zaidi ya yote, tuandae kwa ujio wako ulio hivi karibu. Asante Yesu kwa kuwa neema yako itakuwa pamoja nasi. Na sasa ninaponyamaza, niruhusu nitamke baraka kwa watoto wako waliojihudhurisha hapa siku ya leo. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani katika mwaka huu wa 2025. Ndivyo niombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen.